Rais Dr. John Magufuli amesema hategemei kutenga fedha kwa sasa kwa ajili ya kuanza mchakato wa kupata katiba mpya, kwani kuwepo kwa katiba hiyo sio suluhisho la masuala mengi yanayoigusa nchi, huku akibainisha fedha hizo zinaelekezwa kwenye miradi mbalimbali. Dr. Magufuli ametoa msimamo huo aliposhiriki katika kongamano la kujadili hali ya uchumi na siasa katika kipindi cha miaka mitatu ya utawala wake lililoandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na wachokoza mada watano ambao wote ni maprofesa. Rais amesema kwamba kumekuwa na watu ambao wanapiga kelele wakitaka mchakato huo urejeshwe, lakini kwa sasa nguvu zake ameelekeza katika kutekeleza miradi mikubwa ambayo itakuwa na tija zaidi kwa nchi na wananchi kwa ujumla. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Hii ilikuwa ishara ya kongamano hili kuwa na hadhi ya kitaifa baada ya kupigwa wimbo wa taifa pindi Rais Dr. Magufuli alipowasili katika ukumbi wa Nkrumah. Kwanza alikuwa msikilizaji kutokana na yeye kuwa mshiriki maalum wa kongamano hilo, ambapo miongoni mwa wazungumzaji walikuwepo ni Profesa Rwekaza Mukandala na Profesa Kitila Mkumbo.
Kusimika weledi katika utumishi wa umma na kuanza kukomesha mfumo wa ujanja ujanja katika nyanja mbalimbali, siasa, biashara, ajira. Nadhani hili ni jambo kubwa ambalo linajitokeza, kusimika weledi.
Kuna vitu vingine, vigezo vingine ambavyo haviwezi kuwa quantified, haviwezi kuonekana. Kwa mfano, watu wanavyojisikia, watu wameridhika, watu wanafurahi, watu wana morali, watu wanapendana na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo na hicho kigezo kia lazima ukitumie. Unaweza ukawa wewe baba unaleta chakula nyumbani, nyama na samaki kila siku, lakini mama watoto hawana raha. Sasa huwezi kusema wewe kwamba wewe una mafanikio makubwa katika hilo.
Ukawadia wasaa wa rais kuhutubia waliojitokeza, na ndipo alipoanza kulisemea swala la katiba mpya ambalo kwa miaka 4 limesalia njia panda, huku akisema kuwa hatotenga fedha kwa ajili ya mchakato huo.
Nafahamu hamu ya Watanzania ya kuwa na katiba mpya. Sasa tunafanyaje? Tunaendelea na hii rasimu pendekezwa au tunaenda kwenye ground work iliyofanywa na Jaji Warioba? Kwa sababu karibu miaka 4 sasa imepita. Sasa badala ya kuanza kuargue na haya, koja tuchape kazi. Tusitumie hela za kuwapeleka watu bungeni wakalipane posho za kila siku. Tunataka hizo hela tuzitumie kujenga reli. Tunataka hizo hela zitumike kujenga Stiegler's Gorge. Tunataka hizo hela zikatumike kuimarika kilimo. Ndiyo maana nazungumza kwa dhati kabisa, sitegemei kutenga hela za kuwapeleka watu kula, kwa sababu wengine wanaopiga kelele hivi ni wale waliokuwa wamezoea kura za kwenda kujadili katiba. Sitegemei kwa sasa hivi.
Kisha akabainisha faida ambazo taifa limepata tangu kupitishwa kwa sheria mpya ya madini, ambapo makusanyo kwenye sekta hiyo yameongezeka na kufikia shilingi bilioni 301.
Tunashukuru sana bunge, kwa sababu kuna mambo mengine ya msingi ni lazima yaende na kubadilisha kanuni pamoja na sheria. Mheshimiwa Spika na Naibu Spika wanafanya kazi nzuri sana na bunge kwa ujumla. Hii sheria ya madini wapo walioipinga bungeni. Leo nimewaambia badala ya makusanyo ya bilioni 194 tumekusanya ambazo hatukutegemea bilioni 301. Hizi fedha haziendi CCM, zinaenda kwenye miradi ya wananchi, kutengeneza barabara, kununua meli, kutengeneza reli, elimu bure, kulipia vijana wetu, watoto wa maskini ambao walikuwa wanakosa mikopo.
Kongamano hilo liliongozwa na kauli mbiu isemayo tunatoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi, lengo likiwa ni kuangalia maeneo ya kiuchumi na kisiasa katika serikali ya awamu ya 5, ambapo wachokoza mada wengine walikuwa ni Profesa Martha Qorro, Profesa Humphrey Moshi na Profesa Hudson Nkotagu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, tunaye Saidi Msonga hapa ambaye alikuwepo asubuhi kule chuo kikuu katika kongamano hilo. Saidi, nini maoni yako namna kongamano lilivyoendeshwa?
Kongamano liliendeshwa kwa kulingana pengine na namna ambavyo waandaaji walikuwa wameliandaa, kwa sababu mada kuu ilikuwa ni kwamba uchumi na siasa, wapi tulipokuwa, tulipo na kule tunakoelekea. Kwa hivyo hata wachokozaji wa mada wengi wao zaidi walijikita katika kutathmini kile ambacho kimefanyika kwa upande chanya katika miaka mitatu ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli tangu alipoingia madarakani mpaka sasa.
Nini tathmini yako kuhusu namna Rais John Magufuli katika miaka yake hii mitatu katika masuala ya uchumi na siasa?
Yako mambo ambayo yamefanyika vizuri, ingawa pia haiondoi ukweli kwamba yako mambo ambayo yanahitajika kufanyika vizuri zaidi. Kisiasa kumekuwepo kuna hatua ambazo zimepigwa, lakini pia kumekuwepo na maoni mbalimbali ya kutaka kufunguliwa milango zaidi ya kisiasa, kwa sababu milango ile inapofunguka maana yake inatoa jicho la tatu kwa serikali. Pale inapofanya vizuri, basi inapata watu ambao wanaweza wakaitizama, wakaielekeza pengine na kuishauri vizuri zaidi. Kwa hilo ndilo ambalo pengine wengi wangetarajia kulishuhudia katika kongamano kubwa kama hili.
Kuna mambo kadha wa kadha ambayo Rais Magufuli ameweza kuyaweka wazi na kuyanyosha zaidi na kuonesha ule msimamo wake. Mathalan, kuna swala la katiba, kubana matumizi na ule mradi wa umeme wa Stiegler Gorge. Wewe umeyapokeaje?
Nimeona kwamba rais ameendelea kuelezea msimamo wake wa muda mrefu kuhusiana na masuala kama hayo. Kwa mfano katika suala la katiba, na hata leo amerejelea kusema kwamba haikuwa sehemu ya ajenda yake tangu wakati wa kampeni. Kwa hivyo pamoja na kwamba ni ukweli katika jamii ya Watanzania wako watu ambao wanaamini mambo mengi mazuri ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya tano yangekuwa ni mazuri zaidi endapo yangekuwa yanalindwa na katiba, lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza kwamba msimamo wake ni kwamba afanye kazi na zionekane zinaleta tija kwa Watanzania, lakini swala hilo pengine linaweza likaangaliwa baadaye, lakini kwa sasa bado si kipaumbele chake. Ama kuhusu swala la mradi wa umeme wa Stiegler Gorge, ameendelea pia kuweka msimamo ambao tayari alishauonyesha kwamba pamoja na mapingamizi kutoka kwa wanaharakati wa mazingira kuhusiana na utekelezwaji wa mradi ule, lakini msimamo wa serikali ya Tanzania na ile inayoongozwa na Rais John Magufuli ni kwamba ni lazima mradi ule ufanyike na umeme huo wa megawati 2100 upatikane, kwa sababu anaamini mradi ule ukikamilika utachangia kwa kiasi kikubwa ile dhana ya Tanzania kuingia katika uchumi wa viwanda, kwa maana ya kwamba viwanda vitapata umeme wa kutosha wa kuweza kujiendesha kiuzalishaji.
Katika hotuba yake, kwa mtazamo wako Saidi, unadhani baada ya rais kujieleza kwa undani zaidi, na leo bila shaka watu wengi tulikuwa tunafuatilia lile kongamano, wananchi wanazidi kumwelewa Rais Magufuli?
Wako watu ambao wanaonyesha kumwelewa kwa misimamo na dhamira na nia alionayo na namna ambavyo anatekeleza majukumu yake. Ingawa pia wako watu ambao wanaendelea kusema kwamba mazuri haya pia yangehitajika kufanyika vizuri zaidi. Sasa kwa hiyo ni maoni ya wanajamii na yanatofautiana hapa na pale, lakini kiukweli wengi wanaonekana kumuunga mkono rais katika haya ambayo anayaeleza na namna ambavyo anayafanya, na wangependa ayafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine unakuta wanaendelea kutoa maoni na fikra zao tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba wanachangia mazuri haya yaweze kufanyika kwa uzuri zaidi.
Asante sana Saidi, nakushukuru.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Asante.
Ni Saidi Msonga huyo, tukiwa tunajadili kongamano lile la wasomi, maprofesa watano walikuwa wanazungumza pale. Kwa kweli ilikuwa linasisimua.